Karibu msikilizaji wa Morning Star Radio katika asubuhi nzuri kabisa ambapo unapata mambo mbalimbali kupitia kipindi hiki cha Kwenye Kiti kinachokuja muda na wakati kama huu, lakini tukiomba radhi kwa kuchelewa kidogo kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika kwa hizo dakika chache ambazo zimepita, na hivyo tutashiriki pamoja nawe katika hizi dakika ambazo zimesalia ili kuweza kupata kile ambacho kinaweza kikakujenga maishani, lakini pia kupata utambuzi mkubwa au uelewa mkubwa kuhusiana na masuala mbalimbali. Mgeni wangu studio hapa ni Ally Mtanda, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji hapa nchini Tanzania. Nami ni Lavin Masika, karibu tuwe sote katika asubuhi hii. Na pasipo kupoteza wakati, Ali, habari za asubuhi?
Mzuri kabisa, salama kabisa, tashukuru.
Nimefurahi sana kuwa pamoja naye katika asubuhi hii nyingine.
Asante sana, nashukuru.
Naam, tunapozungumzia swala zima la uraia wa Tanzania, hiyo ndio mada yetu kuu, lakini msikilizaji anayetufuatilia aelewe nini uraia. Je, ni kwamba tu kunatosha nimezaliwa Tanzania au ni vipi vinavyoweza kuthibitisha mimi ni raia? Na kwa ufafanuzi mkubwa. Karibu sana Mtanda.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa fursa hii. Labda tu niseme kwamba masuala yote ya uraia nchini Tanzania yanasimamiwa na sheria ya uraia sura ya 357, lakini ilifanyiwa marejeo mwaka 2002. Sasa chini ya sheria hii imeainisha aina kuu tatu za uraia, ambapo kuna uraia wa kuzaliwa, lakini kuna uraia wa kurithi na uraia wa tajinisi au naturalization. Hii ni ule uraia wa kuandikishwa kwa lugha rahisi kabisa. Sasa tukisema kwamba nani ni raia wa Tanzania, sasa tukirejea katika aina ya kwanza kabisa hii ya uraia wa Tanzania wa kuzaliwa, kwamba tunamtambuaje raia wa Tanzania wa kuzaliwa? Raia wa Tanzania wa kuzaliwa anatambulika kulingana na kipindi alichozaliwa. Nikisema kipindi inamaanisha kwamba nchi yetu imepita katika vipindi mbalimbali vya kihistoria. Kipindi kabla ya uhuru, lakini kuna baada sasa ya uhuru wa nchi yetu, kabla ya muungano wetu na baada ya muungano. Sasa raia wa Tanzania wa kuzaliwa anatambuliwa kulingana na kipindi alichozaliwa. Sasa nikianza tu moja kwa moja kwamba huyu ambaye alizaliwa kabla ya uhuru, kwamba raia wa Tanzania au Tanganyika kipindi kile alikuwa anatambulika iwapo mtu atakuwa amezaliwa nchini Tanganyika, na wakati wa kuzaliwa kwake basi mmoja wa mzazi wake sharti awe ni raia, awe ni amezaliwa pia Tanganyika. Kwa hiyo sharti kwa kipindi kile ilikuwa ni kuzaliwa Tanganyika, lakini na mmoja wa mzazi ambaye naye alizaliwa Tanganyika. Kwa hiyo hapo mtu aliweza kufuzu kuwa raia wa Tanganyika kwa kipindi kile kwa hawa ambao walizaliwa kabla ya uhuru.
Aha. Kwa hiyo huu ni wa kurithi sasa,
Na hapana, huo ni wa kuzaliwa.
wa kuzaliwa.
Ndiyo.
Aha.
Tunasema kwamba uraia wa kuzaliwa vile vile anatambulika kulingana na kipindi alichozaliwa, kutokana na historia ya nchi yetu, kama kabla ya uhuru, baada ya uhuru, kabla ya muungano na baada ya muungano wa nchi yetu.
Alichozaliwa.
Kwa hiyo hiyo yote ina maana yake katika kuweza kutambua uraia wa mtu.
Na kwa ule wa kurithi au wa kurithishwa ukoje? Uraia wa kurithi, kwa sababu kuna sehemu kuna maeneo kama matatu hivi.
Labda tu kabla sijaingia tu huko katika uraia huu wa kurithi, labda nielezee tu kidogo, sababu nigusia tu kwa wale ambao walikuwa wamezaliwa kabla ya uhuru. Lakini baada sasa ya uhuru wa nchi yetu, nikimaanisha kwamba kuanzia tarehe 9 na kuendelea hadi sasa, raia huyu wa kuzaliwa anatambulika iwapo kama mtu atakuwa amezaliwa nchini Tanzania na wakati wa kuzaliwa kwake mmoja wa mzazi wake sharti awe ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tofauti kati ya kipindi kabla ya uhuru na baada ya uhuru ni kwamba kabla ya uhuru ilikuwa ni kuzaliwa Tanganyika na mmoja wa mzazi wako awe amezaliwa Tanganyika, lakini mara baada ya uhuru ni kuzaliwa Tanzania na mmoja wa mzazi wako awe ni raia wa Tanzania. Sasa nikienda kwa aina hii ya pili ya uraia ambao wanasema ni wa kurithi, huu mara nyingi mtu anakuwa anazaliwa nje ya nchi. Naye vile vile anatambulika kulingana na kipindi mtu alichozaliwa kama ilivyo katika ule uraia wa kuzaliwa, kwamba je, huyu mtu aliyekuwa amezaliwa kabla ya uhuru, uraia wake wa kurithi ulikuwaje? Sheria ilikuwa imeweka wazi tu kwamba huyu mtu anatakiwa awe amezaliwa nje ya Tanganyika, lakini wakati wa kuzaliwa kwake baba yake alitakiwa kwamba na awe ni raia wa Tanzania. Lakini kwa kipindi baada sasa ya uhuru wa nchi yetu, Sheria inasema kwamba raia wa kurithi ni yule ambaye amezaliwa nje ya nchi, lakini wakati wa kuzaliwa kwake basi mmoja wa mzazi wake awe ni raia wa Tanzania. Hapa kuna maana mbili kwamba kabla ya uhuru raia wa kuzaliwa alikuwa baba, mama hawezi kurithisha uraia wake kwa mtoto wake ambaye alikuwa amemzaa nje ya nchi. Hiyo ni tofauti kubwa kwamba kuna uwezekano kwamba mtu alikuwa amezaliwa nje ya nchi kwa mama raia wa Tanzania, basi huyu hakuweza kuwa raia wa Tanganyika, isipokuwa kama baba yake alikuwa ni raia wa Tanganyika kwa kipindi kile. Ni tofauti na kipindi hiki tulicho nacho kwa baada ya marekebisho haya ya sheria kwamba sasa hivi inatambua mzazi mmoja, mama naye amepewa uwezo wa kuweza kumrithisha mtoto wake aliyezaliwa nje ya nchi. Kwa hiyo sifa kubwa ni kuzaliwa nje ya nchi, lakini wakati wa kuzaliwa kwako basi mmoja wa mzazi wako, haijalishi kama ni baba au mama, basi awe ni raia wa Tanzania, wewe inatosha kuwa ni raia wa Tanzania kwa kurithi.
Aha. Kwa hiyo mmoja wa nchi hii, mmoja wa nchi hii.
Ndiyo.
Aha. Na kuna maeneo matatu. Ili la tatu likoje? Huwa kuandikishwa baada ya kutoa mchanganuo katika ule wa kuzaliwa, kurithi, lakini pia huu wa kuandikishwa wenyewe ukoje?
Sasa huwa kuandikishwa ni mgeni yoyote ambaye si raia wa Tanzania wa kuzaliwa, si raia wa kurithi. Basi huyu nasema kama ni wageni hawa wa kawaida ambao anaweza kutoka kule akaweza kufika nchini kwetu akaishi nchini kihalali, kwa maana kwa vibali, baada ya muda uliowekwa kisheria ambao labda kama kipindi cha miaka 10, na akiwa na sifa nyingine ambazo zimeainishwa kwa sheria, basi huyu mtu anaweza uwezo sasa kuweza kuomba uraia huu kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, na basi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi akiridhika anaweza kumpatia uraia wa Tanzania. Kwa hiyo hawa ni wageni wakazi ambao wanaingia hapa nchini kwetu kutoka mataifa mbalimbali na wakaishi nchini kwa kipindi fulani ambacho kimewekwa katika mujibu wa sheria, na akapitia sasa mchakato ule wa kuweza kuomba uraia wa Tanzania. Na hapa tunasema kama labda kama kuna makundi yako mengi. Kuna mtu mwenyewe anaweza kuja kujiombea kwamba labda kama ni mtu mwekezaji amekuja hapa nchini kwetu, amekaa kwa kipindi chote, ana sifa zile za kuweza kupewa uraia, na anafuata katika utaratibu wa kawaida kabisa wa ombi lake kujadiliwa katika ngazi ile ya kata kule anakoishi, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa, na kuweza ombi lake kuweza kufikishwa kwa mheshimiwa waziri. Lakini kuna wanawake ambao wageni walioolewa na raia wa Tanzania, nao wanapewa uraia huu wa tajinisi au naturalization. Lakini kuna watoto ambao ni wageni vile vile ambao wanaombewa uraia na wazazi wao ambao tayari ni raia wa Tanzania au walezi wao halali wa kisheria. Basi hawa nao wanaweza kuweza kupewa uraia wa Tanzania, na mwisho wa maombi yote huwa wanapewa vyeti vile vya uraia.
Lakini ili la kuandikishwa naona kama linahitaji ufafanuzi sana, Bwana Mtanda. Kwamba ili niweze sasa kufikiriwa ili kupewa uraia, ni michakato ipi sasa napaswa kuifanya? Nimekaa miaka mingapi pengine kwa?
Kwanza kuna sifa za huyu mgeni ambaye tunamtarajia kwamba anaweza kuomba uraia wa Tanzania. Kwanza awe ameishi nchini kwa miaka 10. Baada ya miaka 10, hicho ni kigezo cha kwanza. Lakini pia kuna sifa nyingine za ziada kwamba anatakiwa awe anafahamu lugha fasaha ya Kiswahili au Kiingereza. Lakini huyu mtu lazima awe na tabia njema, kwamba hana rekodi zozote zile za kiuhalifu, na anaweza kushirikiana na watu vizuri katika maeneo. Na ndio maana kuna namna sasa kuweza kwamba anaanzia na mchakato wake unaanzia chini kabisa katika ile eneo analoishi kule kwa mtendaji wa kata, kwa sababu tunaamini kwa sababu huku ndiko wale watu ni Watanzania wanaishi naye, kuweza kuona tabia zake zikoje. Wale anajadiliwa pale katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha wilaya, kupewa mapendekezo yao, ambapo kinakwenda katika ngazi ya wilaya. Katika ngazi ya wilaya napo kuna kikao ambacho kitakaa na kumjadili yule mtu, na wao watapeleka mapendekezo yao katika ngazi ya mkoa. Katika ngazi ya mkoa ambapo mwenyekiti wake anakuwa ni mkuu wa mkoa, na kamati mzima ya ulinzi na usalama ya mkoa inamjadili. Lakini atatakiwa kujitangaza katika magazeti sasa, ili sasa Watanzania wote waweze kutoa maoni yao kuhusiana na kama huyu mtu anafaa kuwa raia wa Tanzania. Lakini atafanyiwa vile vile upekuzi mbalimbali kutoka vyombo vya ulinzi na usalama kuona kama huyu mtu endapo kama atakuwa ni raia wa Tanzania, basi atakuwa ni raia mwema ambaye si hatari kwa nchi. Lakini huyu mtu lazima awe na sifa za kipekee kwamba huyu mtu awe aidha awe na mchango katika sayansi, teknolojia na ustawi wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona kama huyu mtu atakuwa na manufaa kwa nchi, ndipo sasa ombi lake linaweza likafika kwa ofisi ile ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, naye atatoa mapendekezo yake kuweza kufikishwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ndiyo mwenye dhamana sasa kuweza kutoa uraia.
Wakati huo mchakato huu unafanywa na nani, hususan katika masuala ya kujitangaza katika magazeti au kujiweka katika magazeti ili kuweza kufahamika zaidi? Ni yeye mwenyewe au ni idara husika inashughulika naye?
Ni yeye mwenyewe ndio anafanya, anafika katika ofisi ya uhamiaji na kuweza kuandikiwa barua na kuweza kufanya huo mchakato wote. Kwa hiyo yeye ndio anaweza kutoa, lakini maoni au mapendekezo kwamba watu wanaonaje yanakwenda kwa ofisi ya Kamishna Jenerali na inakuwa ni siri sasa na kuweza kunena.
Swala la historia yake katika nchi aliyotoka, hili litakuwa linahitajika sana. Na je, kuna uchunguzi wote ambao unafanyika kutoka katika nchi aliyotoka au eneo hilo alilotoka?
Na ndio maana nisema kwamba mchakato huu lengo lake wote kuweza kufika kule chini ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtu ni salama. Nimesema hapa kwamba kuna kazi nyingine ambazo zinafanya na vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kumpekua huyu mtu na kuona kwamba huyu mtu basi si mtu hatari na mtu ambaye ana manufaa kwa nchi yetu. Kwa hiyo mbali na mchakato huu, lakini pia kuna vyombo ambavyo vinaweza kumfanyia kazi huyu mtu na kuona kwamba huyu mtu anastahili kuweza kupewa uraia wa Tanzania.
Aha. Pengine baada ya kufuatilia taratibu zote hizi, hii inayochukua miaka mingapi au muda gani ambao umewekwa kwamba tukijiridhisha sasa baada ya muda fulani basi tutampa, au ni taratibu zote zikishakamilika basi ata?
Kwa kawaida taratibu zote zikishakamilika ndipo huyu mtu anaweza kuweza kupewa uraia wa Tanzania, lakini si chini ya mwaka mmoja. Ombi lake huyu mtu anaweza kukamilika kutoka katika ngazi ile ya chini kabisa na ombi lake kuweza kufika katika level ile ya juu kabisa ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Kwa hiyo tumeweka takriban miezi 12 basi mchakato wa ombi inakuwa imekamilika.
Na je, kukubalika huwa ni kwa 100% kwa wote wanaoomba au kuna wengine ambao
Bado pamoja na kwamba kutakuwa na mapendekezo ya hizi kamati kwamba anaweza kupewa uraia na nini, lakini bado Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ndiyo mwenye mamlaka ya mwisho ya kuweza kusema kwamba mtu anakubali au kutokupewa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu atakayeleta ombi lake ataweza kukubaliwa. Bado wapo ambao wanakataliwa uraia wa Tanzania.
Na hapa kinaangaliwa nini zaidi, kwamba hajakidhi vigezo au rekodi zake?
Pamoja na vigezo mtu alivyonayo, pamoja na vigezo mtu alivyonavyo, lakini bado kuna sifa zile za ziada ambazo mtu anaweza kuwa amekataliwa, ikiwemo na sifa nyingine za kiusalama zaidi pale itakapobainika kwamba huyu mtu kuwepo kwake hapa nchini au kupewa uraia wa Tanzania si sahihi, basi huyu mtu huwa mara nyingi anakuwa anakataliwa ombi lake. Lakini
Kuna swala la uraia wa nchi mbili, hili nalo limekuwa kama gumzo kwa namna moja ama nyingine, huenda ukalizungumzia kidogo kwamba hii ikoje? Nimezaliwa Uingereza alafu nilikuwa kule kikazi, nimezaa kule, lakini ni Mtanzania yule mtoto.
labda nashukuru, labda niliweke wazi tuone kwamba labda kama ni namna gani mtu anaweza kupata uraia wa nchi mbili.
Naam.
Nimezungumza hapa kuna uraia wa kurithi ambapo mara nyingi mtu anakuwa anazaliwa nje ya nchi. Sasa kuna falsafa kuu mbili ambazo mara nyingi huwa ndio zinaongoza masuala haya ya uraia. Unaweza kupata uraia kutokana na nasaba. Nasaba kwa maana kwamba wewe una uhusiano wa kidamu na mtu ambaye raia wa nchi husika. Lakini kuna wale ambao wanapata uraia kutokana na haki ya ardhi. Ardhi kwa maana kuzaliwa tu katika ardhi ya nchi fulani, bila kujali sasa nasaba ya wazazi wako au hadhi ya uraia wa wazazi wako unaweza kupata. Mfano mzuri ni hapa kwetu Tanzania. Hapa kwetu Tanzania tutapata hii msingi wa kwanza kabisa ambapo haitoshi kwamba umezaliwa hapa nchini, lakini pia unatakiwa kuwa na uhusiano wa kidamu na mtu ambaye au mzazi wako ambaye ni raia wa Tanzania. Lakini tofauti na nchi nyingine, kwa mfano labda kama Marekani na nchi nyingine Canada na nini, kwamba kuzaliwa tu pale katika ardhi ya Marekani tayari mtu inatosha kuwa ni raia wa nchi ile. Sasa hapa ndipo dhana ya uraia wa nchi mbili mtu anaweza kuja kupata. Kwa mfano mtu amezaliwa sasa Marekani, labda nchi nyingine zenye utaratibu huo, lakini wakati huo baba yake au mama yake akiwa raia wa Tanzania, kwa maana kwamba anakuwa na uraia wa nchi ile alikozaliwa kwa kuzaliwa, lakini anakuwa na uraia wa Tanzania kwa kurithi sasa kutokana kwa mzazi wake mmoja ambaye ni raia wa Tanzania. Sasa sheria imeweka wazi chini ya kifungu cha 7 kwamba utakapofikisha sasa umri wa miaka 18 basi wewe lazima sasa uweze kuchagua uraia mmoja. Sasa hapo ndipo katazo sasa la uraia wa nchi mbili kwa Tanzania linatokea hapo. Lakini kuna hili kundi la tatu la uraia wa kujiandikisha kama tulivyosema kwamba hawa mara nyingi wale watoto wenye chini ya umri wa miaka 18 hawa mara nyingi wanakuwa na uraia wa nchi mbili, kwa maana kule alikotoka ni raia wa zile nchi, lakini hapa napo wazazi wanaweza kuwaombea wakaweza kupata uraia wa Tanzania. Kwa hiyo wanakuwa na pasipoti mbili. Kwa hiyo na wao vivyo wakishafikisha miaka 18 wanatakiwa kuchagua uraia mmoja, aidha Tanzania au kule nchi walizotoka.
Lakini kuna wengine ambao hawa ambao tunasema kwamba watu wazima ambao tumewapatia uraia wetu wa Tanzania hapa, huu wa kuandikishwa au huu wa tajinisi. Sheria inaweka wazi tu kwamba tukishakukubalia kwamba wewe ni raia wa Tanzania na tuweza kukupatia, Mheshimiwa Waziri akakubali, basi inatakiwa sasa wewe uweze kuukana sasa uraia wa nchi yako ile nyingine ulikotoka, ili sasa uweze kubaki kuwa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba uraia wa nchi mbili bado Tanzania hauruhusiwi, isipokuwa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18, hawa ndio wanaruhusiwa, lakini akifika miaka 18 basi wao katika umri wa utu uzima na uwezo wa kuweza kufanya maamuzi, wanachagua wao wenyewe kwamba wao ni raia nchi gani
Kwa hiyo anaweza akaamua kubaki upande A au upande B hivyo.
au pande B. Sawa sawa.
Hailazimishwi.
Hailazimishwi.
Naam. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea tena. Na kumbuka msikilizaji, tunazungumzia swala zima la uraia wa Tanzania. Nani raia wa Tanzania? Mgeni wangu ni Ally Mtanda, msemaji mkuu idara ya uhamiaji. Na tutarejea tena kwako baada ya dakika chache tu zijazo. Naam, tunarejea tena kwako, tunarejea baada ya kuwa tumepata mapumziko mafupi kutoka studio. Naam, Ali, kuhusiana na swala zima la uraia hii uraia ambalo tunalizungumzia, Tanzania ina sehemu mbili, kuna Zanzibar lakini pia kuna huku bara. Hili linakaaje katika hizi sehemu mbili?
Ni sahihi kabisa. Labda kabla ya muungano wa nchi yetu hizi zilikuwa ni nchi mbili tofauti. Kwa hiyo ina maana zilikuwa zinatumia sheria mbili tofauti. Kwa upande wa Zanzibar ilikuwa inatumia sheria ya uraia wa Zanzibar ya mwaka 1952. Sasa wao uraia wao ulikuwa kwamba mtu akizaliwa Zanzibar katika ardhi ya Zanzibar, ilitosha yeye kabla na baada ya mwaka 1952 ilitosha yeye kuwa raia wa Zanzibar, isipokuwa baba yake wakati wa kuzaliwa baba asiwe anatokana na mataifa ambayo yameweza kuorodheshwa. Kwa mfano sema kuna Canada, kuna Ceylon ambayo ni Sri Lanka sasa hivi, Afrika ya Kusini, Marekani, Mozambiki. Kwa hiyo iwapo umezaliwa Zanzibar lakini baba yako akawa anatokana na mataifa haya ambayo nimeorodhesha, basi wewe hukuqualify kuwa raia wa Zanzibar. Kwa hiyo vile vile walikuwa na uraia wa kurithi. Huu ulikuwa ni uraia wa kuzaliwa, lakini pia walikuwa na raia wa kurithi kama ilivyokuwa Tanganyika, kwamba ni mtu aliyezaliwa nje ya Zanzibar kwa baba raia wa Zanzibar kwa kipindi kabla ya mapinduzi ya Zanzibar. Na wao walikuwa na utaratibu huo, lakini walikuwa na uraia huu wa kuandikishwa kama ilivyo Tanganyika. Sasa mara baada sasa ya muungano, kilichofanyika ni kwamba wale wote ambao walikuwa ni raia wa Tanganyika kwa kuzaliwa na raia wa Zanzibar kwa kuzaliwa wanaendelea kuwa raia wa Tanzania kwa kuzaliwa kwa namna ile ile kama walivyokuwa. Na wale ambao walifuzu kuwa raia wa Tanzania wa Tanganyika kwa kurithi na Wazanzibari kwa kurithi, basi wanaendelea kuwa Watanzania kwa kurithi kwa namna ile ile. Na wale ambao wakujiandikisha, ambaye alifuzu kuwa raia wa kujiandikisha wa Tanganyika na yule ambaye alitambulika kama raia wa kuandikisha wa Zanzibar, mara baada ya muungano wao sasa wanaendelea kuwa ni raia wa Tanzania kwa kuandikishwa.
Tuangalie sasa kwa sasa, kwa hii miaka ambayo tulionayo, je, Wa Zanzibar atatambulika kisheria kwamba ni wa huku, iwapo kazaliwa huku au wa huku kazaliwa kule, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini kuliweka wazi zaidi, na hasa wale ambao wamejikuta wengine wamezaliwa huko wakiwa kikazi, wengine huko kikazi, utaratibu ukoje kisheria?
Utaratibu kisheria ni kwamba sasa hivi tunatumia sheria moja, kwa sababu katika vitu ambavyo ni muungano ni kwamba mambo ya uraia ni masuala ya muungano.
Naam.
Kwa hiyo tunatumia sheria moja kwa wale wote, isipokuwa kuna kitu kimoja tu kama nilivyosema kwamba sheria hii hapa chini ya kifungu cha 30 kinatambua sheria nyingine zote zilizokuwa zinasimamia masuala ya uraia huko nyuma. Ni sheria ya kipekee ambayo inakuja kubeba sasa sheria zote zile, kama nilivyokuwa nimesema hapa kwamba kama hukutambulika kuwa ni raia wa Zanzibar, basi utaendelea kuto kutambulika kuwa raia wa Tanzania mara baada ya muungano. Na kama ulitambulika kuwa ni raia wa Zanzibar mara baada ya muungano, utaendelea kuwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ile ile ambavyo ulivyokuwa umeweza kutambulika. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia sheria moja na utaratibu mmoja kwa maana ya kiuraia.
Aha. Na kuna swala la hili la kurithishwa au la kurithia ambalo umelizungumzia katika yale matatu, kwa maana ya uraia kuzaliwa, kurithi na ile la kuandikishwa. Na hili la kurithi ni mara ngapi kwa mujibu wa utaratibu uliopo?
Kwa mujibu wa sheria hii anasema kwamba mtu hawezi kurithi uraia mara mbili. Kwa maana kama wewe ni raia wa kurithi, umezaliwa nje ya nchi na ukazaa tena mtoto nje ya nchi, basi yule mtoto kisheria anakuwa si raia wa Tanzania. Kwa hiyo ina maana uraia wa kurithi haurithiwi mara mbili. Kwa hilo ndio msimamo wa kisheria kwamba wako baadhi ya Watanzania ambao wamezaliwa nje ya nchi wakafanikiwa kuweza kupata uraia wa Tanzania wa kurithi, lakini kwa bahati mbaya labda kama umeweza kuzaa watoto wao tena nje ya nchi, basi wale watoto wanahesabika kwamba sio raia wa Tanzania kisheria.
Aha. Kwa hiyo ni mara moja, si mara mbili au zaidi.
Si mara mbili, ya huwezi kurithisha uraia wa kurithi, haurithishwi tena.
Aha.
Ya, umerithi uraia, huwezi kumrithisha tena mtoto wako uliyemzaa nje ya nchi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo Watanzania labda kama wawe na uelewa wa kuweza kulifahamu. Lakini huyu raia wa kurithi akizaa mtoto Tanzania, basi huyu mtoto anakuwa ni raia wa Tanzania.
Na huenda ili uliweke vizuri, la kuna raia kigeni anaweza akawa hapa akaja kwa shughuli zake mbalimbali, lakini kabla hajapata hata huo uraia ambao ndo wa kuandikishwa, akaoa Mtanzania na tayari wameanza maisha na wana watoto kama kawaida. Hili linakaaje? Atatambulika tayari ni raia wa Tanzania au bado atatakiwa afuate hizo taratibu?
Kwa mtoto, kwa raia wa kigeni aliyefika hapa nchini, labda akaoa raia wa Tanzania na mtoto akazaliwa hapa, huyu mtoto ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. Kwa sababu gani? Sheria iko wazi tu kwamba raia wa Tanzania yule aliyezaliwa baada ya uhuru na muungano ni kwamba aliyezaliwa nchini na mmoja wa mzazi raia wa Tanzania. Kwa sababu huyu mgeni amezaa na Mtanzania, basi mtoto mwenyewe anakuwa ni raia wa Tanzania. Isipokuwa yule mgeni kwa msingi tu wa kuweza kuoa raia wa Tanzania hawezi kuwa raia wa Tanzania moja kwa moja mpaka afuate utaratibu wa kisheria wa kuweza kuomba uraia na kuweza kupatiwa.
Maana inatokea, na wakati mwingine kuna ile suala la ufuatiliaji wa uraia, ukute ni mgeni alikuja, basi kapata dada wakazaa, tayari familia imeendelea. Sasa katika taratibu hili kwamba sasa atambulike ni Mtanzania kwa sababu basi ana watoto, ana familia yake iko hapa na hawezi kuondoshwa kwa sababu hakufuata utaratibu au alikuwepo kwa ajili ya taratibu za kikazi. Lakini kwa swala la kuondoka pia, kama ataondoka aondoke na familia yake, hiyo ni makubaliano au vinginevyo.
Ni kweli unachokisema na ni tatizo kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wanajua tu kwamba kwa kuolewa na raia wa Tanzania moja kwa moja mtu anakuwa ni raia wa Tanzania. Sasa hizi ni hisia potofu kwamba mtu huyu ni mgeni kama walivyo wageni wengine, anatakiwa kuishi nchini kihalali kwa kufuata vibali vyote vya idara ya uhamiaji, vibali vya ukazi au vibali vya kazi kama ana shughuli ambayo anaweza kuifanya, na kama atapenda kuwa raia wa Tanzania basi sheria ipo na sifa zipo, anapita katika mchujo kama wageni wengine jinsi walivyo. Lakini kwa huyu mtoto ambaye amezaliwa basi na raia wa Tanzania, basi yule mtoto ana haki yake ya kuwa raia wa Tanzania. Na wakati mwingine ndio hawa tunawasema kwamba wanakuwa vile vile na uraia wa ile nchi nyingine anakotoka, labda kama kwa baba yake. Kwa hiyo swala la uraia nchi mbili, akifika 18 basi ana haki ya kuweza kuchagua kwamba aelekee upande gani.
Lakini ali kuna wakati mnafanya operation kwa maana ya mnafuatilia kuwajua raia wale ambao wapo ndani ya nchi ambao si wahamiaji niseme. Sasa pengine huyu sasa atatambulikaje huyu?
Yaani kazi ni tunashughulika naye kwa sababu hizi mambo yote sio masuala ya wahamiaji haramu ambayo tunaweza tukadokeza hapa punde, ni swala kama hayo kwamba sisi ni kazi yetu kuweza kujua kila mgeni aliyoko hapa nchini anafanya shughuli gani, anafanya shughuli gani na kwa utaratibu upi.
Mtashughulika naye au? Yeah.
Kwa hiyo ni operation zetu, ni kazi zetu za kila siku za kuweza kubaini kwamba watu walioko hapa nchini. Kwa hiyo ni kuchambua raia ni nani, nani si raia wa Tanzania, na yule ambaye si raia wa Tanzania anaishije kwa mujibu wa taratibu zilizoko za kiuhamiaji.
Namna huenda katika dakika chache ambazo tumesaliwa nazo tukielekea kuhitimisha kipindi hiki, swala zima la uhamiaji haramu ambalo tumeligusia hili, mpambano na mchakato wake ukoje sasa? Maana tunaona taarifa zinazidi kutoka maeneo mbalimbali, raia wa kigeni wamekamatwa wakielekea mkoa fulani, mara wakipita wakienda nchi fulani. Hili likoje katika mapambano na swala hili?
Labda kabla kumjua mhamiaji haramu ni nani, labda tujue tu mhamiaji halali ni yupi. Sasa hii sheria ya uhamiaji sura ya 54 imefanyiwa marejeo mwaka 2016, yenyewe imeweka sifa za mgeni yote ambaye anakusudia kuweza kuingia hapa nchini. Kwanza sharti awe na passport ya nchi yake, lakini pia apate ruhusa ya kuweza kuingia hapa nchini. Tatu ni kwamba apite katika kituo halali kilichoainishwa kwa ajili ya kuweza kuingia na kutoka nchini. Vituo halali tunavifahamu, kuna viwanja vya ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuna Abedi Amani Karume, tuna Kia na vinginevyo. Lakini kuna mipaka ile ya kwa njia ya barabara, zile Namanga, Tunduma, Sirari, vituo vyote ambavyo vinafahamika vya kuweza kuingia nchini. Sasa yule mhamiaji halali lazima afuate utaratibu huu. Kinyume chake ni kwamba usipofuata utaratibu huu, wewe sasa unakuwa ni mhamiaji haramu, kwamba huna passport, huna ruhusa ya kuweza kuingia nchini, na umepita katika njia zisizo rasmi. Hizo tunasema kama ni njia zile za panya. Huyu sasa ndio mhamiaji haramu, ndio tunakuwa tumemkusudia. Lakini vile vile mtu unaweza ukafuata utaratibu wote, ukawa na pasipoti yako, ukawa na ruhusa ya kuweza kuingia nchini na ukapata kibali cha kuweza kuishi hapa nchini, lakini mara baada ya kile kibali chako kuisha muda wake, wewe hujachukua hatua ya kuweza kuripoti idara ya uhamiaji na kuweza kuongeza muda kibali. Kwa hiyo kibali kikiisha, unageuka sasa kuwa mhamiaji haramu na kuwa mhamiaji halali. Kwa hiyo hizo ndio makundi hasa ya hao wahamiaji haramu. Lakini kuna kundi lingine hawa ambao wanapita njia ambayo sio rasmi. Kwa mfano labda tuna tatizo kubwa la hawa wenzetu kutoka pembe ya Afrika, wa Somali pamoja na Ethiopia, ambao wanapita nje yetu kama tu wanapita njia kuelekea Afrika Kusini na kwenda kutafuta maisha nchi za Ulaya. Hiyo nayo ni tatizo ambalo tunakumbana nayo, ndio maana unaweza kuona operation za hapa na pale, na kwamba idara ya uhamiaji imejizatiti kuweza sasa kuweza kuwabaini hao watu na kuto kuwaruhusu, kwa sababu uwepo wa uhamiaji haramu una athari zake. Una athari zake kwamba kuna ongezeko la ujambazi, kuna madawa, ubebaji wa madawa ya kulevya, kuna vitu vingi, ugaidi. Hayo yote ni athari za wahamiaji haramu. Lakini vivyo utoroshwaji wa rasilimali za nchi katika maeneo ambapo tunaona kabisa katika migodi yetu, katika kuna rasilimali ziko nyingi, rasilimali ardhi, rasilimali mifugo, watu wanaweza kuingiza mifugo na kuweza kulishia majirani zetu na nini. Hayo zote ni athari za wahamiaji haramu kwa ujumla.
Inapobainika katika hili, wameingia ndio wamekamatwa, kinachofuata ni kuwarejesha walikotoka au kwamba kuna hatua taratibu za kisheria ambazo zitafuata wakiwa hapa hapa nchini na wakati wa huduma wakiipata kutoka wapi?
Ni kwamba sheria hii inatupa mamlaka kama idara ya uhamiaji kuweza kufuatilia nyendo za hawa wageni na kuchukua hatua za kisheria. Kama nilivyosema, kama haitoshi tu kuweza kuwakamata hawa watu, lakini hatua za kisheria zinachukuliwa. Ndio maana unaweza kuona kuna baadhi ya watu wanafikishwa mahakamani, wanatiwa hatiani na wengine wanafungwa, lakini kuna wengine ambao kwa mujibu wa sheria hii tunayo mamlaka kuweza kumuondosha mtu, kuweza kumrejesha alikotokea na kuchukua hatua nyingine mbalimbali, kutozwa vibali, tozo mbalimbali. Kuna hati zetu maalum ambapo mtu labda kama mtu ambaye labda kama alikuwa ni mhamiaji halali lakini akapitisha ule muda wake, basi sisi tunaweza kumtoza sasa hati maalum kiasi kama cha dola 600, akatozwa faini yake na baadaye tena kuweza kuhalalisha ukazi wake hapa nchini. Basi hatua za namna hiyo huwa zinaendelea.
Ali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ningependa tuendelee zaidi lakini dakika si zetu.
Nakushukuru sana.
Huenda wakati mwingine tukipata nafasi hii tutaendelea kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya uhamiaji.
Asante sana, nakushukuru.
Naam. Msikilizaji, kufikia hapo tunafikia tamati katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti, na mgeni wangu amekuwa ndugu Ally Mtanda, msemaji mkuu Idara ya Uhamiaji hapa nchini Tanzania. Nami ni Lavin Masika, endelea kusikiliza Morning Star Radio, sauti ya matumaini.